Tukakubaliana tuanze na walimu ili walimu wakishaelewa na wao pia wakatusaidie kwenda kutoa elimu kwa wanafunzi ambao wanawafundisha katika sekondari na ngazi ya msingi, lakini pia na majumbani wanapoishi, kwa sababu walimu ni watu wenye heshima kubwa. Kitu akisema mwalimu kila mtu anakiamini. Kwa hiyo tukasema tuwaombe kwa kweli walimu muwe mabalozi wa kujitolea wa Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye hii kampeni yake bora na kabambe ya nishati safi ya kupikia. Tumekutana hapa kama alivyosema wenzangu kwa sababu ya maono ya Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ametaka kututoa Watanzania kwenye uharibifu wa mazingira, kutupeleka kwenye utaratibu wa kutumia nishati safi ya kupikia ili tuweze kutunza mazingira yetu, hata maeneo mengine ambako tunakata sana miti kwa ajili ya kuni, hata changamoto ya mvua na yenyewe pia imeongezeka. Basi tukianza kutumia gesi tutapunguza kukata kuni, mazingira yataboreka, na mwisho wa siku tutapata mvua nyingi na tutaweza kufanya shughuli za kilimo na tutakuwa na changamoto tena ya chakula katika.
Instead, we have chosen the new path to ecological priority and green development, while vigorously developing the economy and improving people's livelihoods. We have also taken the initiative to take on the important task of protecting the environment. In May this year, the President, Samia Suluhu Hassan, proposed the Clean Cooking Energy Strategies 2024 to 2034, which fully demonstrates Tanzania's government's philosophy of putting people
Napenda pia kushukuru ubalozi wa China nchini Tanzania, Madam Chen Mingjian, kwa ushirikiano wao ambao umeruhusu makabidhiano ya vifaa 800 vya LPG leo. Ningependa leo kusisitiza matumizi ya nishati safi mahususi kwa kupikia. Tangu Julai 2021, upatikanaji wa suluhisho la kupika imekuwa mada ya umuhimu mkubwa chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan. Balozi wa nishati safi kupikia, tafadhali.
Tutawahimiza sana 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 kwamba wakitumia gesi watakuwa wameokoa mazingira kwa kiasi kikubwa. Kuni na mkaa imeharibu misitu yetu, lakini wakitumia gesi watakuwa wanafanya mambo matatu ya muhimu. Kwanza, wanahakikisha kwamba misitu imekaa salama, lakini vile vile watahakikisha kwamba hewa imekaa vizuri, na tutawaambia kwamba ni kazi aliyotuachia Mwenyezi Mungu.
Tunapaswa kuhakikisha tunasimamia vizuri misitu yetu, na jambo hili ambalo amelianzisha Mheshimiwa Rais anastahiki pongezi, kwa sababu ni jambo lenye kujenga huruma kwetu sisi na kwa vijana wanaokuja baada yetu. Misitu ikiwa salama, ndiyo salama ya viumbe hai, sisi binadamu na wanyama wetu.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo.
Wewe hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.